Wakati mzuri, wanenaji wengi wamepita, hakika wamenena mambo ya faida na ya kujenga. Kwa maana ukweli ni kwamba utakapoingia ndani ya Yesu utakuja ukiwa na uchafu wako, lakini ukiwa hapo ndani ndio upate kuweza kurekebika na kusimama sawa kama impendezavyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha tena kwa ndugu zetu wanaotutazama katika Facebook na YouTube. Ninawaalika katika ibada hii tukapate kuweza kushiriki pamoja, kwa maana inampendeza Yesu ndugu wakikutana pamoja ili kuumega mkate. Msifu Yesu. Kuna ujumbe ambao nilikuwa nimeuanza siku za nyumani kidogo. Shetani ananipiga vita. Niliposimama nikinena, nilipotoka hapa akataka kunivunja miguu. Sifu Yesu. Lakini ninakumbuka mahali pamoja akina Petro waliwekwa gerezani, na wakati wakitoka wakaambiwa basi mwache kulihubiri jina hili. Sifu Yesu. Lakini walipotoka tu hapo nje wakaanza kuihubiri injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi yeye atakuwa amepanga nini, lakini ujumbe wa Yesu lazima ufike duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu nilikuwa nimeupatia kichwa kinasema jina la Yesu pamoja na utauwa. Yaani isiwe ni kulitaja tu jina la Yesu, lakini ndani yako wewe ni mchafu. Ama unalitaja jina la Yesu, lakini ni ukweli ni kwamba hata haumwamini huyo Yesu. Haitafanya kazi, na ikifanya kazi haitakufaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno lake linasema kila aliitiaye jina la Bwana auache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni kitabu cha Wakolosai nasema kwamba kila aliitiaye jina la Bwana auache uovu. Sijui ni Wakolosai, sijui ni Timotheo, lakini kuna andiko hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe ule kilikuwa kinasema jina la Yesu pamoja na utauwa. Kuna maandiko mengi ambayo tulikuwa tumeyapitia, imebaki tu tuseme ni kama ni kipande kumalizia, si maandiko mengi yale ambayo tumebaki nayo. Pengine kwa kuweza kuwafaidi wale ambao hawakuwako siku hiyo na ambao labda hawajapata hata kile kipande ambacho tulikuwa tumekitanguliza. Tulisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 tukaanza mstari wa 8, tukasoma tena Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 5, tukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 8 tukaanza mstari wa 9, tukaruka tukaenda 13, tukaenda mstari wa 18 hadi 22. Hapa ni kwa habari za mtu anayeitwa Simeoni ambaye alikuwa ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata hicho kipande chengine utaelewa ni nini tulikuwa tunazungumzia. Kisha tukaenda kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 19 tukaanza mstari wa 13 tukienda mpaka mstari wa 16. Hapo ndipo mahali tulikuwa tumefikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitabu hichi cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 13 tunawapata watu wanaoitwa wapunga pepo, ambao wapunga pepo kulikuwa na wana saba wa mtu anayeitwa Skewa. Watu hawa walitumia jina la Yesu ikiwa ndani mwao hawajamwamini Yesu, wakataka kwamba kama miujiza ile itaweza kutendeka kupitia kwa jina la Yesu, pamoja na kwamba wao hawana utakatifu, basi waweze kulitumia jina la Yesu kufanya sarakasi na kujifaidisha mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata kwamba katika andiko hili kilichotendeka ni kwamba wale wapunga pepo waliwauliza tu swali moja. Wale waliokuwa na pepo ndani yao waliwauliza wale wapunga pepo swali moja kwamba huyu Yesu mnayemzungumzia tunamjua, na yule Paulo pia mnayemtaja tunamjua, lakini ninyi ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumaanisha kwamba wao hawakuwa wanastahili Jina lile la Yesu kwa sababu ya uchafu ulioko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa waliraruliwa na wakakimbia, wengine wakiwa uchi. Kulikuwa na sarakasi kuu siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukawa tunasema hivi, watu wengi wamemkimbilia Yesu, na katika kumkimbilia Yesu kuna wale ambao wameenda kwa sababu wameona thamani ya kumwabudu Yesu. Ninasema thamani ya kumwabudu Yesu kwa nini? Kwa sababu Yesu ni Mungu. Akiwa Yesu ni Mungu, basi unamwabudu Yesu. Yakiwa mazuri unamwabudu Yesu, na yakiwa mabaya bado unamwabudu Yesu. Amesema kwamba tushukuru kwa kila jambo. Sasa kumwabudu halisi anamwabudu katika roho na kweli, na ndio ile kushukuru kwa umeona mambo yanakuendea vizuri baada ya kuingia kwa Yesu, na hata yakiwa yanakuendea vibaya, yeye atabaki kuwa Mungu na hakuna cha kumbadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ubaki ukimwabudu Yesu, wewe ndio utakuwa unaweza kuitwa muumini halisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa tutakuwa tumefuata mazuri kwa Yesu, wakati yakibadilika yakiwa mabaya, tunamkana na kumkataa. Sasa inakuwa uchafu uko ndani mwetu. Tulienda kwa sababu ya kupeleka tamaa zetu kwa Yesu tupate kufanikiwa, pengine katika mali ama katika kupona magonjwa haya ya mwili, lakini roho zetu hatujali kuzihusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukawa tumefikia hapo. Sasa kuendelea, tunaangalia kitabu cha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 4, soma mstari wa 3.
Kitabu ni waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3.
Ndio.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya,
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
ili vitu hivi mtakavyovipata kutoka kwa Yesu mvitumie kwa tamaa zenu.
Mstari wa 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuna rafiki wa dunia, kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Ndio kuwa rafiki wa dunia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Barikiwa msomaji. Tunapata kwamba mstari huu unatuambia kwamba hata mnaomba kweli lakini hamupati. Kwa nini? Kwa sababu mnataka vitu hivi mkivipata mvitumie vibaya kwa matumizi yenu wenyewe. Ni tamaa yenu ndiyo inayowafanya kwamba mumkimbilie Yesu, kwa sababu umeenda hapa na pale, umeliwa mapesa zako huko kwa magonjwa. Sasa inafika mahali unaenda kwa ajili ya kwamba upone tu, lakini ukitoka hapo uende ukaendeleze madhambi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haujaenda kwa Yesu kwa sababu ya kuwa umetambua kwamba uzima unapatikana kwake wa mwilini na wa rohoni, lakini umeenda kwa Yesu kwa sababu unatafuta uzima tu wa mwilini, au unataka tu mafanikio ya mali. Okay, biashara imeenda chini, unatafuta kwamba aweze kukubariki akuinue katika biashara yako, lakini Yesu mwenyewe humtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikijaribu kufuatilia tu vile neno linatuambia kwamba kama mkitii na kuzitenda amri zangu ndipo mtakapoweza kubarikiwa mjini na mashambani. Kwa hivyo kuna masharti hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ikiwa utabarikiwa wakati wewe ni mtenda maovu, kuna mambo mawili. Aidha amekubariki ukiwa mwovu ili baraka zake zikupate kufuatilia kwamba zimetoka wapi. Sasa ukifika ndio uende ukabaki kwa yule mwenye kutoa hizo baraka, ndio uanze kumwabudu na kumwamini. Lakini ikiwa itakuwa ni kwa ajili ya labda kupata tu kufanikiwa, basi naweza sema ni sawasawa na labda hauna ufahamu ama una dhulumu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ninasema mnadhulumu kwa sababu gani? Kwa sababu kama sharti ni kwamba kwa kutii na kutenda amri zake, na wewe unataka kubarikiwa wakati hauko tayari kumpenda Yesu, hauko tayari kumjua Yesu, Hauko tayari kuyaacha maovu yako. Basi ikiwa utabarikiwa, ni kwamba kuna taratibu itakuwa imeenda kinyume pale, kwa sababu yeye ameweka sharti hilo kwamba kama mkitii na kuzitenda amri zangu ndipo mtakapoweza kubarikiwa. Sasa utapata leo watu wamemiminika mahali pamoja, wameenda kama vile wagonjwa wameenda kukusanyika kumuona daktari mkuu Coast General. Yaani ni kwamba sasa sio roho yako, lakini anauliza una tatizo gani. Kwa hivyo ukiulizwa una tatizo gani, ni kueleza unachohisi. Baada ya kueleza unachohisi, sasa inamaanisha kama ni kutibiwa, aidha itakuwa ni dawa au ni maombi. Baada ya kutibiwa, sasa pale mahali umeshaachana napo, unarudi kwako ili ukaendelee na biashara zako na dhambi zako ulizokuwa ukizitenda. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba dhambi ndiyo chanzo cha mabaya yote. Ndio maana wagonjwa wote wengi wale walioponywa na Yesu, alikuwa baada ya kuwa wameshaponywa, anawafuata anawaambia usitende dhambi tena. Kwa nini? Ni ugonjwa, alikuwa mgonjwa, lakini baada ya kuponywa anamwambia kwamba usitende dhambi tena, kwa sababu dhambi inaweza kuwa chanzo cha matatizo yako ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tumwabudu Yesu kwa sababu anastahili kuabudiwa. Tusimwabudu Yesu kwa sababu tunataka vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu ni Mathayo 7 mstari wa 21.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 7 mstari wa 21.
Ndio.
Si kila mtu
Sio kila mtu aniambiaye mimi Yesu Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
aliye mbinguni. 22.
Ndio.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watasema siku hiyo kwamba Bwana Bwana,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hata sisi si tulifanya unabii kwa jina lako, na hata kwa jina lako tukatoa pepo,
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na hata kwa jina lako tukafanya miujiza mingi?
23.
Ndio.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapata kwamba hawa wanaoambiwa ni kama sisi leo, mimi na wewe tunaabudu, tunaimba sifa, tunatukuza na tunaomba, lakini tusipofuatilia Yesu anavyotuamuru tutabaki kuliita jina la Yesu, lakini siku hiyo atatuambia kwamba siwajui nyinyi kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatakiwa kudumisha matendo mema na kuzitii amri zake na kuzitenda, sio kusikia tu alafu tuachane nayo, bali tunatakiwa kusikia na baada ya kusikia tutende, kwa sababu kwa kutenda lile neno likikaa katika moyo wako alafu uanze kuliweka kwa exercise. Niliambiwa kwamba nikifanya hivi na hivi ni dhambi, na hii ni kitu nilikuwa napendezwa nayo sana, ndiyo ni tamu, ndiyo, lakini sasa imefika wakati kwamba kumbe Bwana hapendi, basi uachane nayo. Sasa kwa kutenda ndio utakuwa unaenda katika ule unaitwa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa kitabu kingine. Ni Mathayo 12 mstari wa 29.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 12 mstari wa 29.
Ndio, mstari wa 29.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba
Ama anawezaje kuingia ndani mtu, anawezaje kuingia mtu ndani ya nyumba
ya mtu mwenye nguvu
ya kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu
na kuviteka vyombo vyake,
na kuvitaka vyombo vyake,
asipomfunga kwanza yule mtu mwenye nguvu?
asipomfunga kwanza yule mtu mwenye nguvu,
Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Ndio.
Mtu asiye pamoja nami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari tu huo wa 29 inasema, mtu anawezaje kuingia ndani ya nyumba ya mtu na kuvitaka vitu vyake asipomfunga kwanza yule ambaye yuko pale ndani mpaka akamweza kwamba yani hawezi kumfanya chochote. Sasa yule mtu apate uhuru wa kuweza kufanya anachokitaka asipo kwanza mfunga huyu ambaye ni mwenye nyumba kwanza, ndio akavichukua vile vitu. Wacha tuseme kwa mfano ni mwizi ameingia mahali hapa ama ameingia kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini yule mwizi anatakiwa kuwa na maarifa ama akuwe na nguvu kiwango cha kwamba anaweza basi kukutishia au akuweke katika hali ya kwamba hautaweza kumdhibiti ama kutatizana naye, ndio aweze kuchukua vile vitu viko pale. Ndio maana mwizi mara nyingi huenda na vyombo, huenda akiwa hana panga anaweza enda na bastola, anaweza enda na vitu vingi, kwa sababu vile vitu ndivyo vitakavyoweza kukuzima wewe makali, ndio apate kuchukua vile vitu ambavyo viko pale katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini andiko hili linaingia hapa? Andiko hili linaingia hivi. Tukiangalia katika lile andiko la Matendo ya Mitume 19 tunapata kwamba wapunga pepo hawa, na tuangalie kupunga. Kupunga ni nini? Kwa mfano mtu anasimama, anaweza simama nje akasema ninapunga hewa. Yaani ni kwamba wewe na hewa mnafarijiana, hewa inakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Uko pale nje ni kwamba unapata upepo, kwa hivyo unanufaika kupitia kwa ule upepo. Kwa hivyo wewe na upepo mnapendana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kupunga. Sasa wapunga pepo, tukizungumzia wapunga pepo ni kwamba wanawafariji pepo. Hawa ni watu ambao ni watu wa kuwafariji pepo, kuwatuliza ama kuwaamurisha jinsi wanavyotaka.
Is it kuwafariji ama unaona kama hii au Waislamu huwa kuna maneno hata kwa mganga mpaka kuna lugha ataongea ila kuongea huko ndo kupunga pepo.
Ndio kupunga pepo. Yaani ni kwamba ni kuongea nao, kufarijiana nao, si kwa kuwafukuza kama vile sisi tunawakemea, tunawaambia wewe pepo toka kwa jina la Yesu na anaenda.
Bembeleza.
Lakini wale ni sawa na kumwambia ndugu, si utulie kidogo, si ukuwe tu mnyenyekevu, mpole kidogo, mwachilie tu kidogo apate afueni, angalau hata kama ni siku mbili tatu, na yeye apate nafuu, alafu hata kama ni kurudi utarudi. Ndio kupunga pepo. Yaani ni kwamba mpunga pepo ni rafiki wa wale mapepo, kwa hivyo anaweza kuongea nao katika lugha wakamuelewa na wakatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo andiko hili linasema wapunga pepo wale walitaka kuwatoa wale pepo pale ndani, lakini wao kwa kuwa wale wapunga pepo na hawa pepo ni kitu kimoja. Sasa hawa pepo wanashangaa, kwa nini unataka kututoa hapa ndani? Sasa andiko lile linaingia pale kwamba ikiwa inafika mahali kwamba tuweze kumtoa pepo, basi inatakiwa uwe utakuwa una nguvu, yule pepo apate kuweza kutoka, ndio mpaka umkabili, alafu ndio yule pepo aweze kutoka. Kwa hivyo hakuna yeyote anayeweza kuingia kwa nyumba ya mtu ambaye huyo mwenye nyumba ana nguvu, alafu wewe uliyekuja kuchukua vile vitu ni dhaifu na ukavichukua ukaenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anastahili mwenye nyumba kwanza afungwe, alafu sasa ndio ikiwa ni kuchukuliwa vile vitu vichukuliwe. Kwa hivyo mpunga pepo hawezi kutoa ama hangeweza kumtoa pepo wakati yeye mwenyewe na huyo pepo ni wamoja, hawa ni marafiki, ama ikizidi sana yule pepo ana nguvu kuliko huyu anayetaka kumtoa huyu pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo mmoja, by the way niseme hivi, kule Ugiriamani huwa kuna nyimbo zingine, yani nyimbo zingine nzito nzito. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo zingine nzito nzito, yani unapata nyimbo imeimbwa lakini ule ujumbe ni mzito. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo mmoja unaenda hivi unasema, Bwana alipeka vitosha lola maendogo msenawe ukale usawa, zina la Bwana kalihatwa bule hakikisha ni sawa, Zina la Bwana kalihadwa bure, hakikisha usawa. Zina la Bwana kalihadwa bure, hakikisha usawa. Wimbo huu unasema kusema Bwana asifiwe haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusema tu Bwana Yesu asifiwe haitoshi. Lakini je, matendo yako wewe yanastahili? Kwa maana jina la Bwana halitajwi bure. Hakikisha kwamba uko sawa ndani yako. Ndio huu wimbo maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia na hadithi moja ambayo inaingia katika msururu wa mambo haya. Mtu mmoja alikuwa muuzaji vyombo, tuseme alikuwa hoka. Kuna wale wa kutembeza vitu mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ambao huwa sana sana kuna hawa watu wa malimali hawa. Hawa watu wa malimali hawa unaweza pata ameshika kama bakuli hivi za glass, amebeba labda maglasi, amebeba thermos, amebeba sijui vitu gani, amebeba beseni huku amebeba na huku pengine amebeba, yani inafika mahali ni kama yeye ni pick up kivyake ama mkokoteni. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea hivi akitafuta wateja, ni nani atakayeweza kununua. Basi mtu yule tunaambiwa kwamba alikuwa ni mtu wa hali ya chini, kwa hivyo akaanzisha biashara ile ili kwamba akapate kuweza kuinua hali yake ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi akatembea hapa na pale, akiuza hapa na pale, na ikafika mahali jua ni kali sana. Jua lilipokuwa kali sana, akatafuta mahali pazuri, kulikuwa kuna kivuli hivi kama chini ya mti hivi. Lakini tunaambiwa kwamba huyu mtu mawazo yake yani hayakuwa mazuri, ama malengo yake hayakuwa mazuri. Malengo ya kufanya ile biashara ni kama alikuwa na taratibu ambazo hazikuwa ni kama ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akazungusha vile vitu, lakini ikafika mahali mchana kama mwendo wa saa 7 hivi, saa 8, jua ni kali sana, amechoka. Katafuta kwenye kivuli kizuri akakaa. Alipokaa sasa vile vitu vyake pia akaweka pale chini ili sasa aweze kupumzika. Katika ile hali ya kupumzika pale akashikwa na usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Akashikwa na usingizi pale, kwa hivyo akasinzia. Katika ile hali ya kusinzia sasa akaanza kuota ndoto, na si unajua ndoto mara nyingi huja katika, sana sana huja katika yale mawazo ambayo uko nayo. Mfano kama zile shughuli ambazo umeshinda nazo mchana kutwa na vile vitu umeona, wakati mwingine vinaweza piga rewind vikakujia usiku ukaona vitu vya kufanana na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu yule akaanza kuota ndoto. Sasa ndoto ikawa inamwambia, kwanza alianza kuwaza tu moyoni mwake, alianza kuwaza, akawaza, na baadaye sasa akiwa katika usingizi, yani akiwa ile nini, akapata ile ndoto sasa, akaanza kuota kwamba ninafanya biashara hii ili nipate sijui nipate pesa nzuri. Nikipata pesa nzuri sijui ninunue gari, alafu ile gari nitakuwa nikifanya nayo biashara, nifanikiwe, nikuwe mtu mkubwa, nijenge kama ni manyumba, niwe nitakuwa sasa nimekuwa mtu na mali zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nikishapata sasa zile mali, nimetajirika, nimekuwa vizuri, akasema nitatafuta mke nioe. Alafu nikioa yule mke, sasa anasema pale ndani ya nyumba, okay, inatakiwa tuwe tutakuwa tunaishi vizuri. Lakini yule mke akiniletea ujeuri ama akiwa atakuwa hasikii, sasa nitampiga. Yani sasa yuko kwa ndozi, anasema nitampiga. Sasa ile nitampiga, akarusha na teke hivi, teke ikapiga vile vitu vyake vikatawanyika, alafu vingine vikavunjika, ikawa maglasi zimetawanyika kila mahali. Sifu Yesu. Ikafika mahali sasa akishtuka hivi ndio anaona sasa vitu vingine viko kule, vibakuli vingine vimefika barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa sasa akaanza sasa kuona sasa ni mambo gani haya ambayo yanaendelea, lakini mawazo mabaya, kwa sababu aliwaza vibaya katika biashara yake, alitaka kutenda mambo ambayo hayakuwa ya sawa. Kwa hivyo fikira zake mbaya zikavunja vile vitu vyote, na akarudi sasa sufuri, akiwa hawezi kusonga wala hawezi kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitapakia hapo.
Wacheni tuombe ili tufunge kile kichache tulichoweza kunena.
Baba ni wewe unanitosha, wastahili sifa. Zunguka, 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 zunguka. Haya, shuka, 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 teremka.